Kiabira, kaunti ya Nyamira limewaacha zaidi ya vijana 200 bila kazi. Wakazi hao ambao wamekuwa wakinufaika na biashara ya uuzaji mawe kujikimu kimaisha, kufuatia ukosefu wa ajira, wanahofia kwamba huenda vijana wanaojihusisha na dawa za kulevya na uhalifu kuongezeka na kuitaka serikali kubadilisha uamuzi huo.
Hapa ndio hufanyanga kazi siku mingi kushughulika hapa, hata ndio inasaidianga vijana wako katika area hii. Sasa vile nimesikia hii habari eti hapa kumesimamishwa, hata mimi nimestuka sana, sababu hao watakuja kutuibia kuku. Kwa hivyo lazima hao watu waendelee kujitafutia katika maisha.
Sasa mimi niko na watoto walikuwa wa secondary. Sasa niko na wajukuu tena wanaendelea na masomo, na hii ndio ilikuwa tegemeo langu. Na hapa vile naonelea vijana wengi wameshajifunza hii mambo ya kuendesha bodaboda. Sasa mimi siwezi kwenda kuendesha hiyo bodaboda, wengine wametoroke, wamehamia huko. Na hapa vijana ni wengi, ulevi imezidi hapa zaidi. Na wengine wameshajiunga na mambo ya kufuta hii mambo ya bangi. Sasa hapa vijana wamejaa, wamezidi kwa kenyolo yetu, tumekuwa na vijana kama zaidi ya 50. Sasa nashindwa hawa vijana au mzee kama mimi nitaweza waajiriwa tena wapi nifundishe hawa watoto, nifunze hawa watoto wangu wajukuu?
Tumeishi miaka mingi na hapa nimekuwa tegemeo letu, mali tunatoa pesa tunapelekea watoto shule, lakini walikuja ghafla na wakaifunga. Kuifunga kwao tunashangaa sana kwa sababu hawakuleta hata karatasi inaonyesha kuwa wanafunga hii sehemu, lakini tumestukia wakuja ghafla na kuanza kuweka mambo kuwa wanataka kufunga hii mali. Ukiangalia hii mali hapa ndio tumekuwa ni mali ya community, lakini mali wanasema ati ni ya serikali. So tunaomba ili tuweze kuelezwa kuwa mali ya serikali ni wapi, kwa sababu hapa mali ilikuwa ya community tumeipatiana. Kuna makanisa hapa, kuna shule hapa, na hiyo sehemu ambayo wanasema ni ya serikali, nataka na wakuje watueleze kuwa ni mali gani ambayo iko ya serikali, mali gani iko ya community. Tunaomba serikali iweze kuja hapa tuambie mali yao ya serikali iko wapi.
Leo hii tuko hapa kulalamikia action yenye serikali ya county na national government through commissioner, county commissioner wa Nyamira na multi agency yenye walikuja hapa kusema hii quarry isimame. Hii quarry imefanywa hapa miaka mingi, ndio imesaidia watu, ndio imesaidia watoto wetu kusoma na vitu mingi yenye imekuwa ikisaidia hapa hata vijana.
Naam, lalama za wachimba migodi kutoka Nyamira ndiyo habari ambayo inatupeleka katika mapumziko.